Panapo majira yale yale,
Panapo majira yale yale,
Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Herode mfalme akanyosha mkono wake kuwatenda vibaya baadhi ya watu wa kanisa. Nimekuja nikuambie, kuna adui uko na yeye haujaimkosea. Uko na adui ambaye hujaikosea, lakini huyo adui yuko kinyume na wewe kwa ajili ya imani yako, yuko kinyume na wewe kwa ajili ya kile Mungu ameweka ndani yako. Biblia inasema Herode mfalme akanyosha mkono kwa ajili ya kanisa. Nimekuja nikuambie, kuna watu ambao watainua mkono kinyume na wewe, watakuinukia kwa ajili ya kile Mungu ameweka ndani yako. Not every enemy uko na yeye atulimkosea. Wengine ulilisha, wengine ulitunza, wengine uliwapatia chakula, wengine uliwasaidia, but because they are jealous of you. Kwa kuna kitu hatari kama wivu. Biblia inasema kwa ajili shetani alisikia wivu akatamani kukalia kiti cha Mungu, ndipo akakuja kuwa shetani kutoka katika kiti alichokuwa amepatiwa cha praise and worship kusimamia. Hakutosheka. Sema wivu. Sema wivu.
Wivu.
Hakuna mtu hatari kama mtu mwenye wivu. Haijalishi ni mchungaji, haijalishi si